Ni Ijumaa ya tarehe 23 mwezi wa 7 2021. Karibu katika usomaji wa magazeti na mimi ni Jacqueline Martin, lakini narusha matangazo haya ni Prosper Rutaiga. Kikubwa pakua application ya TimesMajira kwa kusoma gazeti letu bure kabisa, lakini pia tembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha kwa kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 tu. Na mezani kwangu niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Uhuru Vijijini, Nipashe Mwanga wa Jamii, Mwananchi Tanzania, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika upande wa michezo niko na gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani na gazeti Champion. Moja kwa moja nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Na habari kubwa anasema Lipumba afungua pazia apata chanjo ya corona, naye Anna Mghwira fariki, Rais Samia amlilia. Lakini mwanamke adaiwa kuuawa na mume kwa kudai ada. Habari hizi zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Uhuru Vijijini, habari kubwa anasema Profesa Mkenda asema serikali inapenda kuwaona wakulima wanapata faida kutokana na kilimo, na serikali yamaliza kilio kwa cha wakulima, lakini kununua tani 165,000 za mahindi kwa bei ya juu sokoni, yaingia mkataba na Kenya wa shilingi bilioni 75 kuwauzia, bei yaanza kupanda yafikia 400 kwa kilo moja, na wakulima vijijini waunga mkono wapongeza. Ukurasa wa pili unasema kwa ukamilifu zaidi habari hii. Habari nyingine pia inasema serikali kujenga viwanda vya kutengeneza chanjo. Haya ni maneno kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Marufuku mikusanyiko isiyo ya lazima, ukurasa wa pili. Waziri Ummy abaini walimu 10 wanaoishi kwenye nyumba moja, ukurasa wa tatu. Kituo cha utalii wa nyuki kuanzishwa, ukurasa wa tatu pia. Habari nyingine hapa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii inasema kinachoendelea dhidi ya Mbowe, akataa kutoa maelezo polisi, RPC aomba radhi, Chadema yatoa tamko, ukurasa wa pili. Tony Blair ahidi Tanzania misaada, ukurasa wa pili. Shahidi aeleza Sabaya alivyovamia kupora fedha, ukurasa wa tatu. Mama adai kuibiwa kichanga baada ya kujifungua mapacha, ukurasa wa saba. Mghwira afariki dunia, Rais Samia atoa rambirambi, ukurasa wa pili. Na habari picha panaonyesha muonekano wa mitaa inayolizunguka soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam ikiwa wazi baada ya vibanda vya wafanyabiashara wadogo vilivyojengwa kiholela kuondolewa. Ni kamati gazeti Mwananchi Tanzania, na habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema simulizi ajali ya treni iliyoua kujeruhi 85 Moro, ukurasa wa pili. Lakini Mbowe na tuhuma za mauaji, polisi yamhusisha kupanga njama za kigaidi, mauaji ya viongozi wa serikali, lakini adai wenzake wameshafunguliwa kesi. Chadema yatoa kauli ikihitaji katiba mpya, ukurasa wa 4. Serikali yatangaza chanjo za korona, Lipumba tayari, ukurasa wa 5. Majaliwa ipa mzigo bodi ya korosho, habari ipo katika ukurasa wa 3. Mazungumzo Rais Samia na Tony, ukurasa wa pili. Lakini mshtuko kifo cha Anna Mghwira, ukurasa wa 3. Shahidi aeleza jinsi diwani alivyopigwa, ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na ndio gazeti ambalo linatumalizia usomaji wa magazeti ya haya ya leo katika kurasa za mbele. Na habari kubwa inasema mitandao ya kijamii yachochea mauaji nchini, ukurasa wa 4. Mbowe wenzake 15 kutinga kortini, ukurasa wa pili. Samia Tony wajadili chanjo ya korona, ukurasa wa pili. Pia serikali yaboresha mfumo ulipaji kodi ya majengo, ukurasa wa pili. Anna Mghwira aliliwa kila kona, ukurasa wa 3. Lakini wagonjwa wafikia 682, mkusanyiko marufuku, ukurasa wa pili katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na kuna tahadhari hapa zimeonyeshwa ambazo ukizifuata ili kujikinga na corona COVID-19, ambayo funika mdomo unapopiga chafya, lakini nawa mikono na sabuni au sanitizer, jitenge na walio na virusi, lakini usiguse macho, pua au mdomo na mikono michafu. Hatua nyingine ni hakikisha maeneo yote ni safi, vaa barakoa ili kujikinga na kuwakinga wengine. Hizi ni tahadhari ambazo tunahamasishwa kila siku kwa ajili ya kujikinga na corona. Mtazamaji, hizi ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele. Ukipata nakala hizi utasoma habari zote kwa undani zaidi. Basi tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutaendelea katika usomaji wa magazeti katika kurasa za michezo na burudani.
Mtazamaji, tuendelee katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za michezo na burudani. Kabla ya yote, pakua application ya Times Majira, utaweza kusoma gazeti letu bure kabisa, lakini pia kutembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha, utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 tu. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gomez aihadharisha Yanga fainali ya FA, lakini Polisi Tanzania yaacha wachezaji 13. Habari hizi zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Mwana Sport katika michezo na burudani, habari kubwa wanasema Jumapili ni jeuri ya pesa. Mo Khalib waonyesha ubabe, lakini Yanga wa surprise Kigoma, ulinzi kambini sio mchezo. Hizi ni habari zipo katika gazeti hili la Mwana Sports kata kiu ya michezo na burudani. Champion, habari kubwa wanasema Simba watoa tamko ugomvi wa Manara na CEO wa Simba, lakini matajiri Yanga waweka mzigo Simba AFE, lakini ni mbinu waliotumia kuimaliza Simba Julai 3. Ukurasa wa ndani pia, baada ya washambuliaji Yanga yatua kwa kiungo wa Misri. Ni mmoja wa viungo bora Afrika, mzoefu wa michuano mikubwa. Lakini habari nyingine hapa inasema Simba waifuata Yanga kibabe, watamba wanaenda kuwa mwizi. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Champion. Kamati gazeti Uhuru Vijijini, habari kubwa wanasema kuwasili Simba iliwasili saa 12 na dakika 5 jioni mjini Kigoma na kuelekea hotelini. Lakini Simba Yanga za tikisa Kigoma, ukurasa wa 23. Bwalya apewa mikoba Simba, ukurasa wa nyuma. Lakini Mwinyi amsifu Nandy kupeleka tamasha Zanzibar, ukurasa wa 23. Katika upande wa burudani, Nandy Zuchu kuumana Moro, ukurasa wa 23 pia. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari nyingine hapa inasema Okwi safari imeiva, lakini Simba Yanga zaamsha shangwe, ukurasa wa nyuma katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikamate gazeti Mwananchi Tanzania katika kurasa za michezo na burudani, na habari kubwa inasema michezo ya Olimpiki ikianza leo, Tanzania ya hapa kuvunja mwiko, lakini Yanga Simba pressure inapanda. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Ukipatia nakala hiyo utasoma kwa undani zaidi katika kurasa za michezo na burudani. Katika usomaji wa magazeti ya leo, nimalize na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na habari kubwa wanasema Yanga ya kwanza kutua Kigoma, lakini Bashungwa aunda kamati kombe la taifa, Simba yawaweka kiporo CEO wa Simba na Haji Manara, lakini Kikwete kuongoza Mr UK Marathon 2021, ukurasa wa 23 unasoma kwa undani zaidi habari hizi. Mtazamaji, hizi ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Ukipatia nakala hizi basi tutasoma kwa undani zaidi habari zote za leo. Kikubwa pakua application ya Times Majira kwa kusoma gazeti letu bure kabisa, lakini pia kutembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 tu. Pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira na YouTube ya Times Majira TV, bila kusahau website ya www.timesmajira.co.tz ambapo magazeti yetu ya leo utaweza pia kuyapata kwenye website yetu hiyo. Mimi ni Jacqueline Martin, nalirusha matangazo haya ni Prosper Rutayuga, na nikutakia siku njema.